لعلهم يتذكرون. صدق الله العظيم. صلوا على النبي.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. Amma ba'd, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa afya na kutupa ukundufu, tukaenda kuwatembelea ndugu zetu wa mahala mbalimbali, na katika mahala tulikokusudia safari hii ni Burundi, na tukaona harakati mzuri sana za Uislamu na udhaifu mkubwa ulikuweko kule wa kutosimamia Uislamu, na makosa ni yetu sisi watu wa pwani, sababu Mwenyezi Mungu alijalia Uislamu ungie huku kwetu pwani ya Sawahili. Kwa wakati huo hakuna Kenya, ni Sawahili, pwani ya Sawahili. Mwenyezi Mungu alijalia ikawa ni nchi ya Kiislamu tangu mwanzo wa Uislamu, lakini hawakushughulika na Uislamu tangu mwanzo wa Uislamu, ila afrad afdhadh, watu maalum huitokeza wenyewe wakafanya kazi, wakaenda huku wakarudi huku tangu mwanzo wa tarikhi. Wale wachache waliotembea tena sana wakafanya kazi kubwa sana, ndio tukawa sisi tuna Waislamu kila mahala. Leo tulikuwa tuko wengi tulifanya kazi kama hiyo wakati ule tungalifaulu sana. Bali yakisikitisha, nikatolea kisa kimoja tu kilopatikana sehemu fulani, sina haja kuzieleza zile sehemu, lengo ni kiswa kama ndani ya Qur'ani, kiswa zake hazitai mahala, hazitai muyo wala hazitai wakati, huelezwa tu. Na kisa chenyewe ni bwana mmoja alifuatana na kijana cha mashekhe na wahusiana. Ule kijana alipokwenda mahala, ule bwana hufanya biashara, akakusanya watu akahueleza dini. Ule bwana akakampiga ule kijana, wewe mambo gani ufanya hayo kueleza watu dini? Hawa kisilimu tutahadaa watu gani? Watabaki makafiri bwana, tupate kuwahadaa. Hiko kiswa kimepita na watu na wajue kwa maina, lakini tarikhi haina haja kunena. Kwa nini kwa ukiwasilimisha hao tutawadanganya watu gani? Kosa kama hilo lilipatikana, lakini alhamdulillah mashekhe wakubwa na ulamai wa cha Mungu waliitolea, wakatoka mahala kwao wakenda wakasikilia mbali, na mashekhe wengi walitoka ni sehemu za kwetu, kutoka Amu kama kina Sheikh Ali bin Khalid, kina Sheikh Abdullah Khatibu, Sheikh Ali bin Muhammad na mashekhe wengine tangu zamani, kutoka Mombasa kama kina Sheikh Abdullah Al-Husni, Sheikh Al-Amin, walikizunguka zunguka uchakadiri yao, kutoka Unguja, kutoka Bagamoyo, hando mashekhe walijaribu kuzunguka. Uislamu ukaenea kwa kiasi. Wengine kutoka Mambrui kama kina Domani na mfano wao, wakaenda sehemu za juu kule Embu na Fort Portal, wakaeneza Uislamu. Wengine kutoka kila sehemu watu walijaribu kuitolea Uislamu ukapata nguvu kwa kiasi. Na wengine ni jamaa zetu Al-Ahdal walikwenda kule sehemu za Mumias wakasilimisha watu, lakini ni mtu baada ya mtu, ni mtu baada ya mtu, si watu kwa maana wametoka, si tuenda kufanya kazi ya dini. Pamoja na udhaifu wetu ono, alhamdulillah tuna Waislamu wengi. Watu wa Tanzania ndio wakasikilia mpaka Kigoma, Kigoma ndio wakaingia Burundi, Burundi wakaingia mpaka Kongo.
Leo Uislamu huko mpaka Kongo ni udhaifu sana. Sasa kitu kilobakia, walipokuwa hawa mamisheni, missionaries za kizungu hizi, wao walitolea hasa kwa bidii, wakaanza kuweka nazama na kulipa mapesa, wakartadisha watu, hata amu wakartadi watu karibu watu 14, na mpaka sasa waendelea kurtadi watu kwa sababu ya nguvu zao. Lakini kurtadi kwao ni suri, hawaathiri, huathirika wao tu. Uislamu ni hakika kuathirika. Kitu ambacho kwamba nimekiona ni kwa sehemu za kule Burundi na Kongo wapenda Uislamu. Makani tuko Kongo, twenda barabarani, kuna kijana cha Kiislamu amevaa kanzu kwa tusimamisha gari, utafikiri labda una shida gani? Waislamu, salamu alaykum. Salam. Na swala nitakuuliza hapo ni tarehe 5 Ramadhani, Ramadhani itangia lini? Basi tosheka mwenyewe, tarehe 5 ya Ramadhani, kijana wa Kiislamu atuuliza Ramadhani itangia lini? Watu wa Misri kwambia alghalat fieni, kosa liko wapi? Kosa liko tu sisi watu wa pwani huko. Ilikuwa hiyo kwenda kutoa swala kama hiyo, Ramadhani tarehe 5, Ramadhani tangia lini? Alhamdulillah, kuna baadhi ya shabab kila mahala wameanza kuremka sasa na kuanza kufanya harakati, lakini hawasaidii, hawana msaada kabisa. Safari moja niko Nyeri, nimeona magari karibu ya 16 ya mamisheni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wamekusanyika, magari yamepangana, hii imeandikwa sijui nini, hii imeandikwa nini. Sisi walimu wa kidini tuongojea gari ya kupanda, tukapanda lori, waona magari 16, tukapanda lori tena nyuma. Basi mambo kama haya. Uislamu hatakikana, lakini Waislamu hawataki kuwapa watu Uislamu, na hii ndio sababu kubwa. Hata wengine wanambia bwana, wewe ni mgonjwa, utasafiri namna gani? Sasa ni wewe mgonjwa, ni mimi, ni wewe. Mimi mwenyewe najua kama siwezi kusafiri mwenyewe najua siwezi. Sasa unaambia wewe ni mgonjwa utasafiri. La ta'dhil mushtaqa fi ashwaqihi hatta takuna hashaka fi ahshahi. Abu Tayyib Tarabi kaambia mwenye kupenda usilaumu. Kwa nini kumpenda wewe mpaka wewe ungie ndani ya matumbo yake ili kwa yeye kampenda ule. Ule umtukia wewe, kuna mtu ampenda hufa halali. Wewe hutaki hata kumuona. Leo ukafungwa utakata namna ulomtukia, lakini ule halali usiku basi na mtu afya yake angalia kadiri nini. Alhamdulillah, tumekwenda safari mzuri na afya tumeipata. Tena afya ya miujiza, maana tumepata afya kwa dua tu. Sikulala hospitali, sikuenda hospitali. Nimekwenda hospitali kupiga x-ray tu, na alhamdulillah afya nimeipata kwa dua zenu, mliniombea kila mahala, na kazi yangu nimeifanya, na mtoto wetu Said Muhsin Abu Alama kutimiza kazi ya babu yake. Babu yake kama yeye alikitwa Muhsin bin Ali al-Aidarus, na yeye ni Muhsin bin Ali al-Aidarus, ndio alipeleka Uislamu Kilimanjaro na Machame. Sababu Uislamu Kilimanjaro na Machame ni yeye. Na utaona wengi waliofanya kazi ni katika Ahlul Bait, wengi sana, na ili lazima tunene, ndio tarikhi. Au wafuasi wao wapendaji wawapendao kihakika, kama kina Sheikh Ali bin Khalid, Sheikh Abdullah Khatibu, kina Sheikh Ali bin Muhammad, Sheikh kadha kadha, Sheikh Abdullah Husni. Hawa ni watu ambao kwamba walikuwa na ilaka kubwa. Tumeona Said Muhsin bin Ali Aidarus alisilimisha watu mpaka Jerumani ikakasirika, ikabidi abebwe juu kwa juu, apandishwe mlima Kilimanjaro, ateremshwe Kenya au tauawa. Lakini alhamdulillah leo Kilimanjaro kuna Uislamu. Kondoa ni Said Muhammad al-Bari, babu yake Mansab Adnan, alikwenda kule akasilimisha watu kadha kadha, akaenda na walimu kina Mwalimu Muhaji na kina nini kutoka sehemu za Faza, kutoka sehemu za kwetu. Lakini tukihesabu ni mtu afrad. Sasa sisi licha kufanya kazi, hata hatuwajui waliofanya kazi kina nani, ingawa tukawashukuru. Huwajui kamwe alofanya kazi nani, aloharibu nani. Hatari ilikuweko ni fitna zitiwazo na Waislamu ndani ya misikiti kuteta. Ndani ya misikiti watu wateta sasa kwa masala basiti kama tuelewao. Wenye kunena kwambia ni wimbo wa taifa. Masala ya kunuti, bismillahi. Jamani, masala ya kunuti na bismillahi yalikuwa yeye yatafarikisha watu ndani ya misikiti, watu watete, watu.
Watu potea, watu urtadi kwa jengo makanisa, khatawati mbalimbali watumia wale maadui zetu. Sisi bado tukaliko pale pale. Nitakupa mfano mdogo tu ambao washeo bishe yudhkar. Juzi tulikuwa tuna Rajabu na Shabani, kumetolewa mashehe karibu ya 30. Kazi yao ni kuonesha hatari ya miraji na hatari nisfu Shabani. Lakini masala ya kina bangi, brown sugar, malaya, nini, wizi, watu kuteta, hakuna shekhe. Wametolea mashekhe 30 na kupanda magari na kuzunguka msikiti baada ya msikiti. Kuna madhambi makubwa yafanyao, nao ni kusoma miraji na nisfu Shabani. Ukitosoma miraji na nisfu Shabani utaingia peponi bila hisabu, lakini ukisoma miraji na nisfu Shabani ndio motoni. Na sababu kwenda motoni maana umetaa habari za mtume kwenda mbinguni. Na sababu kwenda motoni umena Allahumma yadhal manni wala yumannu alayhi. Hii ni madhambi makubwa sana. Ule mmoja aliandika ndani ya kitabu Uislamu Abu Jahli, sikizani bara, na Uislamu Abu Lahabi, imani ya Abu Lahabi na imani ya Abu Jahli ni bora kuliko imani ya Waislamu wazuruo makaburi. Kitabu tunacho iko imani.
Allah
Kwanza sikiza ibara, imani ya Abi Jahli. Abi Jahli kwa imani li? Na imani ya Abi Lahabi ni bora kuliko imani ya Waislamu wanaabudu. Tena Waislamu wanazuru makaburi, hata si wanaabudu, wanaozuru makaburi. Hiyo ndio jihadi wafanyao hao jamaa.
na hiyo aliandika kitabu.
Ha? Ni mmoja katika watu wa Kihadramuti waishio kule Saudia. Kitabu kiko iko kimeandikwa, ni hatari kubwa sana. Yeye ni mtu wa Kihadramuti asili yake, lakini ameathirika na pesa, hakuathirika na imani. Sasa kwa nini sisi Waislamu hatutukui hatua? Mimi nimechukua bishara leo kule Burundi kupatikana mashekhe watatu tu wakaishi, litakuwa jimbo la Kiislamu. Sababu hukufuatia haswa kukupigia salamu tu, kama kufahamisha mimi ni Muislamu, salamu alaikum, basi kenda zake tu. Maana nini? Kuna msikiti wao katika mtaa waitwa Boyenzi. Msikiti kama huo huswaliwa tarawehe kushinda juma za misikiti yetu, watu wanaoyaza nao, lakini hawana elimu. Na vijana waliosoma wengi wamesoma Saudia, lakini kwa lutfu ya Mwenyezi Mungu hawana uwahabi wala hatangazi uwahabi. Wamesoma Saudia, itikadi yao ni itikadi ile ya maoni kwamba bwana kule kuna Maka na Madina ndio kwenye Uislamu. Maana kuna watu itikadi madamu kuna Maka na Madina kuna Uislamu. Ikiwa mambo angalia kama hini, itakuwa hakuna walifanya jambo zuri kama waliomuua Saidina Ali. Maana walikutana kwenye Alkaaba wakamuua ndani ya Ramadhani. Uone watu watukufu hawa basi watakawapende ni kama wale aliyazidia Alhakarina walikuwa kwa Iraqi, wanena hakuna katika watu wa zamani mkubwa kushinda Ibilisi. Sababu Ibilisi aliambia kumsujudia sio kwa Mwenyezi Mungu, aba wastakbara, kwa sababu yeye una imani hawezi kumsujudia mtu mwingine sio kwa Mungu. Malaika wote walikosa, lakini aliyopata nani? Ni Ibilisi. Na hakuna mtu mzuri wakati wa nyuma kama Yazid bin Muawiya, sababu yeye ndio alisimamia khilafa, Hussein akampinga kwa sababu yeye ndio iko madhhabi yako mpaka sasa. Wamkula Hakariina wako ndani ya Iraqi, ndani huko wako mpaka sasa, na hufanya ziara hasa ya kumzuru Yazidi siku yao maalumu.
La ilaha illallah.
Basi mambo kama haya yako. Udhaifu kama huu tunao sisi Waislamu. Kitu nikitarajicho tuandani kufanya haraka. Hata nimeambia jamani kule katika aibu kubwa, pamfleti zote zitokazo, kaseti zote zitokazo ni Waislamu kutokana na Waislamu. Wakristo hawatoi pamfleti wala makaseti kutokana na Wakristo. Nani aliona pamfleti ya kutokana na Wakristo? Mkristo kumtukana na Mkristo. Lakini za Waislamu imekuwa mashehe ndio kazi zao, ndio biashara yao. Na wakati mwingine haambia wale watetea, bwana msiwajibishe. Kwa nini wasijibishwe? Ukitojibisha huwa maana yake wewe ni kweli. Waambieni wale wasiofanya. Kwa nini nyinyi kufanya? Usiwaambie hawajibishao, kwa nini kujibisha? Ukitaka kuzuia kitu kizuie min asas. Kimefanywa na ule naye akijibisha amefanyiwa. Kwa sababu hiyo, faman itada alaikum fa'tadu alayhi bithli ma atada alaikum. Kaseti zote baniani hawatukanani.
Nataka mtu mmoja aliyekuwa na kaseti ya Baniani kumtukana Baniani, au Mkristo kumtukana Mkristo, au Kalasinga kumtukana Kalasinga. Lakini Waislamu mashallah, madukani tuona kaseti zimejaa, rasa mzima ni za kutukanana tu, hakuna kazi nyingine. Tutafanya kazi lini sisi? Kwa nini udhaifu kama hono tukawa nao? Muislamu ndani wako amekosa, kamnasihi, kazungumze naye, ufanye ndia mpaka ikiwa ni kosa lake mwenyewe binafsi, hukuambiwa kul lastu alaikum biwakil, hukuwakilishwa wewe hungii peponi mpaka angie fulani. Kama kuna umeambiwa wewe hungii peponi mpaka fulani angie, fanya bidii basi ili usikose pepo. Wewe una yako mengi na una na wako wengi wakosao, rakibisha kadiri zao, na nasaha fanya, na darasa weka, na eleza kila kitu, kila kibaya. Lakini wewe kwa umemlenga fulani tu na fulani tu ndio tena ukahunena urongo, hasa urongo ambayo kwamba sio ndio kiamu, urongo kitorobe. Urongo kitorobe ni ule ambao kwamba hauna kutadarakika. Basi hapa kabla hatujaingia katika aya zetu, nimependa kuwapa taaliki hiyo, na alhamdulillah tumefaulu katika safari na tukalikuendelea na Ramadhani yetu, ambapo Ramadhani ni kama wale wa mkoa wazee wetu mwezi wa tumo. Wazee wetu Ramadhani walikia mkoa mwezi wa tumo. Maana mwezi wa tumo mwezi wa uchumi. Ukitopata faida Ramadhani na mwezi mwingine hupate. Ndio Al-Imam Al-Habshi akatuambia ya suq al-arbah ribhak ma tugawam bigim. Wewe ni soko ya faida. Faida yako haina kithamani. Ukitaka faida kubwa ni Ramadhani. Nitakupa mfano wa faida. Adhuhuri umeswali ya Ramadhani utapata thawabu mara 70 ya mwezi mwingine. Je, biashara ukinunua kitu hapa Mombasa ukaenda kuuza Malindi utapata faida mara 70. Utafanya namna gani wewe? Hutolala mchana, hutolala usiku. Ununue hapa shilingi uende kuuza kule shilingi 70 bwana. Basi kila ufanyalo Ramadhani ni mara 70. Sunna ya Ramadhani ifanyayo ni kama faradhi ya mwezi mwingine. Kwa hadithi sahihi ya Salman al-Farisi alipokea Ibn Khuzaima akaisahihisha Al-Hafidh al-Mundhiri, si mambo ya kupanga. Sasa wewe kwa nini kushindwa na Ramadhani? Na uelewe kitu kielezwa hiyo na kinyume ni hiyo. Karaha ya Ramadhani ni kama haramu, haramu ya Ramadhani ni kama 70 mwezi mwingine. Sasa endelea na haramu zako, endelea na faradhi zako, fanya biashara utakayo katika mbili zote utapata mara 70. Ukifanya haramu utapata mara 70, ukifanya faradhi utapata mara 70. Utafanya biashara ipi? Kisha kuna Lailatul Qadri. Wama adraka ma Lailatul Qadri. Mungu mwenyewe ameshutuka, nani aliyokuuliza? Huna habari kama ya Lailatul Qadri? Ndio mko na wama adraka. Na kule kinacho kwa ma adraka maana yake atakokiyue, na kule kinacho wama yudrika huwezi kukiua. Katika kaida ya Qur'an, ukiona wama yudrika huwezi kukiua kitu, ukiona wama adraka yataka ukiue. Kaida Qur'ani ala aljadda, kuna zitu Qur'ani zina kaida yake. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Sio Lailatul Qadri utailenga siku moja maalumu. Yo ni tarehe ngapi yo? Yo ni 23, Imam Shafi na Lailatul Qadri atarajiwa. Yo ni 24, si Imam Ahmad anatarajiwa. Yo ni 27, wamefikiana na maimamu wengi. Ufanye ibada siku ile huipati. Lailatul Qadri ufanye bidii tangu Ramadhani mwanzo ili uipate Lailatul Qadri. Sio ufanye ibada siku ya Lailatul Qadri huipati. Shatuelewe, ukitaka kusafiri kwenda safari kwanza mpaka weke booking, kisha ukate na tikiti. Sio gari huondoka huyo na mimi nataka kwenda, utaambia nafasi imejaa. Kwa sababu ukitaka Lailatul Qadri iandalie tangu sasa. Wala usifanye kama ile moya katika watu wetu utaambia kweli mimi kama nadaiwa swala miaka 10 nikaswali Lailatul Qadri siku ile hazitamalizika zote, zitakuwa zimelipika. Kama zitalipika utakuwa na wewe wadai sasa, maana ni miaka 80 wewe. Taka miaka 80 usiswali tena. Sio bwana. Ile kitu ni kama kadhaa, si kwa kile kadhaa kimeondoka mpaka kiweko. Lailatul Qadri ni kama miezi 80, ni miezi 1000, mpaka ile miezi 1000 ufanye ibada. Sio wote ibada miezi 1000 uinuke Lailatul Qadri uswali basi wasalam. Kwa sababu hiyo Ramadhani ni mwezi wa tumo. Umetuma nini katika Ramadhani? Kama hukutuma jaribu kutuma. Aibu yetu mwanzo wa Ramadhani huyazana misikiti.
Kula Ramadhani ikiwa pevu msikiti hupungua. Kwa sababu sio haja kuweka kalenda, uangalie msikiti. Ukiona msikiti umepungua kabisa, hiyo Ramadhani karibu ya kumalizika. Ukiona umeazana, hiyo bado kaliko mwanzo. Kinyume cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa mwanzo wa Ramadhani hukifanya kwa taratibu. Kila Ramadhani ikiongezeka huzidi bidii. Kule ikisila 10 la mwisho ndio bidii kabisa. Sisi ikisila 10 la mwisho tumechoka kabisa. Ah bwana amechoka bwana, taabani bwana. Na wengine kwa bwana, ah bwana leo nimepiga futari kweli kweli bwana. Niko hoi. Ha. Nini? Umeharibu faida ya saumu yote. Saumu ni kuhisi ile saumu ndani ya mwili wako. Ukiwa utakula zaidi ya mara nti, faida gani ya kufunga? Si afadhali usifunge. Hesabu ya Ramadhani kuwekwa ile saumu isafishe damu, ni kama gari kutoka gereji, kama sasa full service, usafishe ule kiasi kiasi. Lakini bwana utapiga samaki sampuli 5, nyama sampuli 5, si kunde sampuli 5, sinia kumea. Kuna safari moja kule Saudia kule kwa sinia tangu hapa mpaka mlangoni watu watano tu wataka kula. Iko picha yake tunayo hasa. Faida yake nini? Punguza kula Ramadhani, ufanye, engeza ibada Ramadhani, engeza kusoma Qur'ani Ramadhani. Alimamu Abi Hanifa, Alimamu Shafi ni maimamu walikuwa na kazi kubwa. Miongoni mwa kazi yao walikuwa Ramadhani hawana nafasi ya kusoma Qur'ani, walisoma khitma 60 kwa Ramadhani, kwa sababu kazi zao ni khitma, si juzu. Wewe je, juzu 60 umesoma? Juzu 60 hizo 30 umesoma? Basi yani mukaddima, tuingie katika aya wala tankihu almushrikati. Aya iliyoingiliwa hiyo ni tusiwaoe mushrikati. Mushriki ni nani? Ni kule ambaye kwamba amemtupa Mungu akashika kingine kisokuwa Mungu, ndio mushriki. Amemtupa Mungu akashika kingine kisokuwa Mungu. Sikiza sana, ule ambaye kwamba alioshika kitu cha Mungu hamkulii mushriki. Wa antushriku billahi ma lam yadhan bihi wa antushriku bihi ma lam yadhan bihi, kushirikisha kitu asichokitoa ruhusa. Sitoelekea Alkaaba hatuamini mushrikina, sababu ni Mungu mwenyewe tu ambaye tuelekea Alkaaba. Sitomwamini mtume hatuamini mushirikina, sababu Mungu mwenyewe tuambia tumwamini mtume. Sitopenda mawali hatuamini mushirikina, sababu Mungu mwenyewe tuambia tuwapende wale. Mushirikina ni masanamu, mushirikina ni authani, mushirikina ni zitu zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ma lam yadhan bihi Allah, Mwenyezi Mungu hana habari nazo kabisa, ukazifanya wewe ndio shirki. Ama ile shirki ya kubandikwa tubandikwa sisi, ile ni kuonewa tu. Muda kula kitu shirki. Na yatokana wapi? Kule kule Mtume nena hunaka tulu qarnu shaitani, huko itatoka pembe ya shaitani. Wa hunaka tis'atu a'shari shirki. Katika shirki kwa mafungu 10, mafungu 9 wanayo wao. Kwa sababu wao washirikisha watu, huwashirikisha watu. Shirki si kitu cha mtezo bwana. Ikiwa kushirikisha itakuwa ni hatari kama hata kuzungumza huwezi tena kuzungumza. Ukina chakula kimenishibisha utakuwa ni mushriki wewe, sababu chakula hakimshibishi mtu. Ashibishao ni nani? Mwenyezi Mungu. Sasa kutunga tauhidi, Mwenyezi Mungu amenishibisha kwa chakula kama hiki. Usione chakula kimenishibisha. Fulani amelala ni mushriki, mtu halali. Mwenyezi Mungu amemlaza fulani, mpaka lugha namna hiyo. Fulani amekufa ni mushriki, Mwenyezi Mungu amemuua fulani. Halaka almutanattiuna almutafahikuna, wameangamia wale tanattu. Tutakuwa hatuwezi tena kuzungumza. Kama Somalia, habari ilitoka mwezi uliopita, ukionekana na sambusa hupigwa risasi, sababu sambusa ina pembe tatu na Wakristo wana Mungu watatu. Wameua watu hasa kwa sababu wamekula sambusa. Wote wamekutekesha, lakini imepatikana ndani ya Somalia watu wameuawa kwa ajili ya sambusa. Sijui maandazi na mahamri wamefanya namna gani, nao pia na pembe tatu. Itakuwa kazi kubwa sana hiyo. Somalia yenyewe hafai kuitetea, sababu Somalia ina dola 3 na dola 5. Somalia yenyewe kuna Somalia Kitaliani, Somalia Kiingereza, Somalia pia sitetee, maana ni shirki kutetea dola 3 pamoja. Jamani, ni hii imezidi mambo. Kubadilika shirki, ukitawasali hambia ni shirki, na kutawasali ndio dini. Maanake swala ni tawasuli kumpata Mwenyezi Mungu, udhu ni tawasuli kupata swala, mai ni tawasuli kupata udhu. Sasa hata ukiswali umefanya shirki ngapi? Umefanya shirki kwanza kuzengea mai ya kutawadhia ni shirki.
Umefanya shirki, umetawadha kwa ajili ya kuswali, ni shirki. Umefanya shirki, umeswali kwa ajili ya kumtaka Mungu. Itakuwa sasa ni mchezo. Na ukwambia ma na'buduhum illa liqaribuna ila Allahi zulfa, ndio mnenao nyinyi. Wale ni makafiri walikiwaabudu. Kuna kuabudu na kutawasali ni kilima mbalimbali tangu mada mpaka maana. Nyinyi mmezilazimisha kufasiri zilma kwa lugha isiyotumika. Basi mushrikuna wako, na mushrikuna ni wale ambao kwamba hawamtaki Mwenyezi Mungu kabisa, wanaabudu vitu zingine, wanaabudu Lata, wanaabudu Uzza, waabudu binadamu hasa. Kuna binadamu huabudiwa hasa. Ukienda sehemu za Alhindi utakuta wengi waabudiwa. Ukienda sehemu za mala gani kuna watu waabudiwa, wale waabudiwa. Lakini wale wafuatwao kwa ajili ya kupeka kwa Mwenyezi Mungu, wale ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab, wale hufanya ibada na wakazengea wasila wa kusikilia kwa Mwenyezi Mungu. Wasila ni kitu mbali na ibada ni kitu mbali. Ukishakujua wasila kitu mbali na ibada kitu mbali, hakuna zita. Sisi ni Waislamu kamili, sababu tumetimiza nguzo za Kiislamu. Alama ya Uislamu ni kuwa na nguzo tano. Tunazijua zile arkanu Islam, bunia alislamu ala khamsin, sote tunazo alhamdulillah. Alama ya Uislamu ni kuwa na nguzo sita za imani, ni kuwa nguzo sita za imani, sote tunazo. Alama ya ihsani ni kuwa na nguzo mbili za ihsani. Hizo nyingine zote ni furui. Sasa wewe ni kulazimisha watu wa kufuata itikadi yao, na katika ugonjwa uliopatikana yeye hukulazimisha uwe na umfuate yeye. Ni kama ule mmoja kanena hawa la madhhabihina, wasiokuwa na madhhabi hawa wametuzuilia kuwafuata maimamu wane, wametulazimisha kuwafuata maimamu 1034. Maanake Saudia kuna bwana mmoja amekusanya fatwa zao zenye kupingana wao kwa wao, zimepatikana kwa miaka 10, fatwa 1034 zimekhalifiana. Huyu nena hili, huyu kanena hili, huyu nena hili. Wewe utasikia hawa mashekhe wao huku kumoja, huyu nena hili, huyu kanena hili. Maanake kila mmoja hunena tu, tena hunena kwa fikra yake. Ah, mimi bwana naona haifai. Na ukimuuliza kitu yeye, ah bwana hiyo haifai. Sisi tukinena kama la taka hadithi na kitabu, wao hata hadithi na kitabu. Fungua kama redio utasikia hiyo haifai bwana, hiyo bid'a hiyo. Ndio tutaka hadithi na kitabu. Wewe umetuambia kaida mmetokea nyinyi, tutaka hadithi na kitabu. Tuambie mtume maneno kadhaa, Mwenyezi Mungu maneno kadhaa. Yaquluna hadha indana ghairu jaizin, hili kwetu haifai. Faman antumu hatta yakuna lakum indu, nyinyi kina nani hata muipate hiyo indana kwetu sisi. Kwetu sisi wanenao ni kina Imam Shafi, kina Imam Nawawi, kina Imam Ghazali, ndio kwetu sisi. Maana yake wamesikilia, wametopokea katika bahari, elimu imewaya. Wewe mtu umesoma 40 Nawawi kwa moyo huipati, hutombe kwetu sisi. Sisi nini maana yake? Sisi nini? Ikiwa wewe ndio sisi tumekimbia kufuata watu wane, tumefuata watu 1034. Hawa mashekhe wetu wote kula mwana fatwa zake mbalimbali, tena wana tanakudhi hali ya hawa hawa wa kwetu. Na kama usadiki sikiza katika idhaa, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia. Hawana msimamo, maana yake hawaneni kwa ilmu, hunena kwa sababu wataka kunena na wao, na hupitisha hapo, hili halifai, hili hamuna. Ule mmoja Mombasa hapa alinena hatu soma maulidi kwamba inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwanza aya ile dhaifu, aya ile dhaifu, aya pia dhaifu. Na ule mwingine sehemu za kwetu kule alinena bwana atu kwamba inna Allah malaikatahu ndio aya kubwa, nimeizengia mwenyewe katika msahafu sikuiona. Ameizengia mwenyewe ndani ya msahafu hakuiona. Muona elimu kubwa hiyo. Amefanya jihadi kubwa, ameshika msahafu tangu mwanzo mpaka mwisho, ameizengia inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, hakuiona. Huyo shekhe daraja gani? Hakuna shekhe kufuata kama huyo. Amezengea inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, hakuiona ndani ya msahafu. Nafikiri hata surati Yasin haiona ndani ya msahafu.
Ashhadu an la ilaha illallah, utuambia sisi huimba ashhadu an la ilaha illallah.
Astaghfirullah, kama la ilaha illa astaghfirullah, ambayo kwamba mtume mwenyewe kwa hadithi ya Salman al-Farisi hii tulioeleza, fastakthiru fihi min arba, fanya ni wingi. Kufanya wingi ni kupunguzwa wingi, maana ni mahala popote, nyumbani, garini, na tukiweka baada ya sala ni kukumbushana. Hakutuambia ila msikitini, kama mtu akamwambia fanya ni wingi mambo maana ila msikitini.
Amtoe fanyeni wingi. Sasa fanyeni wingi msikitini haifai wingi. Si maneno ya Mungu yale, ashhadu an la ilaha illa Allah, si tauhidi. Astaghfirullah, si toba. Nasaluka aljanna, sio maombi yatekanayo. Ni kitu gani ibara kama hii ambayo kwamba haifai kunena msikitini? Nyi mwainua sauti. Kwani kuinua sauti kumekatazwa? Ule mwa kwetu alikuwa yuko mzee wetu kina Sheikh Badawi ndio muya Sheikh Hamis Mabruku, alikimswalia mtume kalikiswalia kwa mayowe, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli. Jamaa akamwambia Sheikh, punguza kumswalia mtume. Kwani swala mtume atakafuti ngapi? Takatuya swala mtume atakafuti ngapi ndio ifao? Hii mambo ya kutezea shere bwana, msitezewe jamani, dini iko wazi, alhalalu bayinun walharamu bayinun. Basi mushrikati wako aksami. Kwanza mushrik ni sampuli mbili. Kuna wathaniyuna wenye kuabudu masanamu, kuna wenye kuabudu watu, kuna dini za shirki hasa kama dini zile za Rodishti, za Zorosta, kuna dini za Kibaniani, kuna dini za Kalasinga. Kalasinga ilikuwa yataka kuwa Uislamu, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa. Alitoka shekhe akaenda mahala akaona makafiri watupu mabaniani na washindana wako wao, akatumia hikma atakata kutangamanisha dini mbili. Alipotangamanisha dini mbili, ile Uislamu ikapotea, ikabakia dini ya potefu na likemkulwa Nanak, ndio ikabakia mpaka sasa. Wakawa sasa baada ya kutanganisha wakataka lazima yeye kwenda kwa watunga wale, akaeka dini mbili pamoja, wao wale lazima Waislamu wafuate wao, wakapigana nyaka karibia miaka 200 wapigana kwa sababu Waislamu wafuate wao, na ndio akaweka. Na ule shekhe alikipiga kiemba, na imekuwa kwao kupiga kiemba ni faradhi. Ukitaka kumuudhi Kalasinga, hata ukipigana naye usimpige kwanza, mvue kiemba tu, hapigani tena. Ukimvua kiemba hapigani tena. Basi kutoka dini za upotofu, madhhabi ya upotofu mengi sana sana sana. Ukitaka nitakasome kitabu cha Shahrastani Al-Milal wa Nihal, usome namna watu waliopotea, namna gani watu waliodanganywa. Basi mkula mtu ambaye ni mushrik, wala tankihu almushrikati, msiwaone mushrikati. Kisha tukaruhusiwa walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na wanawake walioitunga katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, tuweza kuwaoa. Twaweza tusiwaoe, kuna kitu twaweza na kuna kitu tufanye. Sayyidina Umar bin Khattabi alikasirika sana kumwona mtu amemuoa mwanamke ahli kitabi, akamba jamanini, kuna mawili hatari, kuna mtawapenda wale zaidi, mtawata wanawake wa Kiislamu hawana waume. Hatari nyingine, ahli kitabi hawaitungi na zina. Utamuoa mwanamke badala ya kupata kijana cha halali upata kijana cha haramu. Ni sharti uhakikishe pana lengo kubwa kuliko la kuoa. Si maana kumsikia umu ahli kitabi tena min qablikum, hii min qablikum. Kuna watu wengine wajanja wana ahli kitabi yote tuweza kuoa, hata hawa wetu huku tuweza kuoa. Ile min qablikum tuifanya utul kitaba min qablikum. Sharuti walioweka ulamai ni mtu aliongea katika dini kabla dini nyingine kuya, aliongea katika Uyahudi kabla kuya Ukristo. Wale Mayahudi wa asili, kwa sababu kuendelea kutaweza kuendelea. Yughtafaru fi dawami ma la yughtafaru fi libtidai, kaida za usul fiqh. Yughtafaru fi dawami, kitu kiendelea nacho waweza kusamehewa kuliko kukianda. Wale wakianda wameanda ni dini ya sawa, ikaharibiwa. Ilipokuwa ule unasara wakakataa kufuata, wakasasa wamekuwa ni wapotofu, wamekataa dini ya haki. Wakawa nasara ikawa ni dini ya sawa. Walipokataa Uislamu wakawa nasara nao ni wapotofu, kwa sababu yoyote aliongea katika Uyahudi kabla ya Ukristo waweza kumwoa, aliongea katika Ukristo kabla ya Uislamu babu zake manake waweza kumwoa. Walioingia baada ya Uislamu kama hawa kwetu hatuwezi kuwaoa, hatuwezi kula stinzo zao, sababu wameingia baada ya dini, kwa haitakikani tena. Nitakupa mfano tu wa kidunia. Ukainuka mimi ukana mimi sitaki kutawaliwa na Kibaki, nitaka kutawaliwa na Kenyatta, utaonekana una akili na wazimu. Ule serikali yake imekwisha na amekufa kabisa. Sasa ni huyo aliyokutawali. Basi sasa wewe hutaki tena dini ya Sayyidina Muhammad, unataka dini ya Nabii Isa na imekwisha kuondolewa. Huwezi kuwa ni ahli kitabi. Utakuwa ni ahli kitabi kwa heshima, ahli kitabi kwa kuwatunga, ahli kitabi kulipa jizya, lakini kuoana na kula za kula zao hatuwezi. Usituambie kwamba ahli kitabi ni yoyote aliyoingia katika kitabu. Hapana, kuna wengine walikuwa ni Waislamu wakartadi. Je, itakuwa ni ahli kitabi?
Hapa ndo tutakatuele sana. Kisha ni mpaka kuwe kuna dharura ya kuwaoa. Tumekwenda mahala na wataka kuoa na hakuna mwanamke, umepata ahli kitabi kwa muoa, kwa sababu ustiri usifanye mabaya pale utamuoa. Umemuoa ahli kitabi ule, sababu nyumba yao ni kubwa, pengine kumuoa yeye wataslimu watu, pale unaweza kumuoa kwa njia ziko mbalimbali ambazo kwamba za kusala. Lakini kuoa kwa ajili ya shahwa tu, matamanio, mwanamke wa kizungu mzuri huyo atakuzungua. Basi mwanamke wa kizungu mzuri utamuoa, uwate jamaa zako, uwate wanawake wa Kiislamu wameazana, na hakuna watu wenye wanawake wazuri kama Waislamu, maanake wana rangi zote na sampuli zote, waweza kutaua wanawake wa Kiislamu. Kwa nini kwenda kuoa wazungu we? Hii tena ni mwanamume kumuoa ahli kitabu. Ama mwanamke wa Kiislamu kuolewa na kitabu hakuna kabisa, ijma'an. Ati mwanamume wa Kinasara au mwanamume wa Kiyahudi amuoe Muislamu? Matatizo yalikuweko, wazungu huyu hapa wakatotea mapesa, akaisilimisha, sio akasilimu, akaisilimisha, na sisi kisha kuisilimisha tukamwoza binti yetu. Kisha mwanamke kama ule, mwanamume kaenda Kartadi kama kaida, na kijana chake aliyomzaa akamtukua akampeka kanisani. Na usiwaamini hawakusilimu kwao. Hakuna mtu alikuwa Muislamu mkubwa katika wao kama John Philippi. Sijui mnaye habari yake. John Philippi alikuwa ndio mustashar wa Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud. Alisilimu akamkula Alhaji Abdullah Philippi. Ahendi mahala Abdul Aziz mpaka fuata naye. Maana Abdul Aziz alikuwa ni mwinga jahil, na ukisoma barua yake Kiarabu hata kuandika hajui kuandika. Mimi nayo barua yake, hati yake mwenyewe. Basi akawa mustashari wake ni huyu mzungu akimkula Alhaji Abdullah Philippi. Ilisikilia namna mpaka akapewa nafasi kuswalisha kwenye Alkaaba, akani imamu akaswalisha. Kitu kilionekana kama alieleza Muhammad Ali al-Maliki, amemsikia mtu aliyomuona amekwenda kumkuta kwao hutumikia kanisa. Je, namna gani? Kaambia ile ilikuwa kazi, dini yangu ni hini. Ameketi mpaka ameswalisha kwenye Alkaaba na mpaka sasa uko ndani ya kanisa. Na wangapi amekuya kwetu? Amekuya Amu ule mwaka kule Abdul Hamid Zeni akaheshimiwa kweli kweli. Wale wenye busara kama msiaminini hao, suta tukaamini. Maana mtu amekuwa na ibada Ramadhani tangu asubuhi mpaka usiku hufanya ibada saa zote, ni mazungumzo yake ni fikra za Uislamu na maendeleo ya Uislamu. Siku ya kuondoka alipiga dharba, alikwenda Riadha Amu, kana nataka kitabu za zamani za Habib Saleh zile za asili, nikatolesha kopi. Akaya kwetu Mambrui katika kitabu za asili zetu Sharif Abdallah, na suta tukadanganyika kwa ile ushekhe wake na uwali wake, tukampa kitabu, amekimbia nazo mpaka leo. Zitabu zingi zile za athari Riadha Amu, Riadha Mambrui zimepotea kwa kumwamini Myahudi kama huyo. Akatunga kitabu chake cha kutukana Amu na hasa riadha, akakita Sacred Meadows, zichaka zitakatifu. Kitabu kama kile ni matusi tu, hakina kazi nyingine, na urongo kabisa, urongo kabisa, ambao urongo wenyewe ni parawanja, hauna matatizo. Urongo, urongo. Hatuna riadha Amu, kuna juu kumeandikwa Allahu, ubavuni kumeandikwa Muhammad. Ule sini ya sharifu, sharifu mkubwa huketi chini ya Muhammad akiambia watu mimi ndiye badili ya Muhammad, mkimtaka Muhammad munifuate mimi, munitii. Wale junior sharifu wakaketi chini, na kia na karamu yoyote mpaka tukule sharifu yoyote ende afungue chakula kitie mate kile chakula, yale mate yakoroge chakula yalipatikana lini? Hata katika ndoto nafikiri watu wa riadha hata kuota hawayaota mambo kama haya, licha kuyafanya hata kuyaota hawayaota. Basi na mambo ya ufidhuli na kutukana, akanena katika samaa ya riadha ya Amu, lazima tunene, maanake ameanena, lazima katikati keti sini ya sharifu, kisha na junior sharifu wawili, masharifu wawili chini, kisha na watu wa Kiamu wawili, kisha na Hadhrami wawili, kisha na mtumwa mmoja na mwanaharamu mmoja. Ati ndio sama yao ndio. Lini riadha ilipanga? Sama ya riadha haendeshwa na yoyote. Muislamu yoyote ana haki ya kuendesha. Swala ya riadha huswalisha yoyote. Maulidi ya riadha ya Amu ya Alhabib Saleh yalikisoma mpaka na kina Bamiki na kina nani, watu wote walikisoma maulidi. Ayuwao alikipewa kufanya, ayuwao alikiruhusiwa kusomesha, ayuwao alikipewa kuendesha mambo, na wamepeleka watu mbalimbali kwenda kusomesha mii mbalimbali, kabila zote. Kwa hakuna kitu kama hicho.
Amewaza akaandika kitabu chake, alikipeka hata kupwanishani, ile kukitoa kitabu alianguka akafa pale pale. Yeah.
Sai.
Wakatoka vijana zetu za Kiamu, profesa wakataka kujibisha, lakini sisi Waswahili tunadharau, hawakujibisha mpaka hiyo. Maprofesa hao wetu wenye asili za Kiamu tuwajua maina yao, wakaona watajibisha, mbona hawakujibisha? Ah, yamekwisha. Haya yamekwisha, kitabu kiko, kitu kiko mpaka kiondolewe bwana. Kikitoendelea kisha urudi kikawa ni ukweli. Tapa mfano tu, Ibn Taymiyyah alipotoa fikra zake alijibishwa mpaka akashindwa, mpaka akapanda juu ya mimbari akaliamini, mimi nimekosa, sitofanya tena, mimi ni katika madhhabi ya Sunna na jamaa, sitaki tena, neno yote nimeyatangua. Jamaa kana amekwisha, zitabu zake zikawekwa, amekuwa Hujja Abdul Wahhab amedhihirisha, amekuwa madhhabi ya maeneo ya Ibn Taymiyyah. Kama kwa zimejibishwa toka wakati ule zangaliondoka.
Mai yake alokoshewa maiti yeye watu wamekwenda kutabaruku.
Watu mpaka kuna mayalosha maite. Tausia amesomea siku 40. Siku 40 husomewa kaburini kwake, watu wataradaduna siku 40. Wewe kusoma siku tatu tu msikitini, oh mushrike. Masala marefu, lakini kwa bahati hiyo ni Jumamosi na ndio imekuwa nafasi yetu, tutaendelea kidogo. Mushrikina ni wako sampuli nyingi. Hata yu'minna, mpaka waamini. Akiamini na Qur'an haikuna hata yuslimna. Shatu usipeleleze ibara za Qur'ani. Qur'ani haikunena hata yuslimna, hata yu'mina, mpaka muhakikishe wana imani kweli. Aweza kuwa mtu ni mushriki na kana imani kweli kweli na akafanya kazi kubwa sana. Mkihakikisha huyu ni mu'mina na yeye ni mwanamke na mimi nitamuoa ni muhifadhie imani yake, aweza kumuoa tena, ni uzuri haswa. Amesilimu, yeye ni mushrika, amesilimu, amekuwa nani? Mu'mina, tunaweza kumuoa. Lakini si hata yuslimna, hata yumina. Wala amatun mu'minatu, kupata kijakazi cha Kiislamu khairun, ni bora min mushrikatin, kuliko mwanamke mushrika kabaila. Leo kaozwa royal family ya Kiingereza, binti yao, na ukampata kia kazi aliotupa ukamuoa, ni bora kumuoa huyu kama huyo. Abdullah bin Rawaha alikuwa na kiakazi yake, akampenda sana, akamuata, kisha karudi akamuoa. Jamaa akamtukana sana. Ndio Qur'ani kaambia la wala amatu mu'minatun khairu min mushrikatin, afadhali kumwakia kazi mwenye imani kama kumwoa mushrika. Usishutuke ukumwona wapendwa. Kuna mapenzi mengine wa minal hubbi ma qatal, kuna mapenzi mengine ndio sababu ya kufa wewe. Sababu ya kufa ni kupenda, usipende utakufa. Takutanabahi sana mambo kama haya. Wala ajabatkum, hata kastaajabisha, ni mtu mkubwa, nitapata cheo, nitapata mishahara, kama tufanya hawa wazungu, huyu hapa wakatuka banati zetu, ati wamewaoa wao ni makafiri. Mzungule humoni msikitini maisha. Mzungule hakubadilisha pasipoti, hakubadilisha kitambulisho chake. Jina lake yule John na Robert hakubadilisha. Hadari msikiti amemtukua binti yetu, aende kamtezee, amvurujue vurujue, kisha amtupe pup, basi aende zake. Ule binti afurahike, ameatiwa nyumba bure. Lakini umeikosa imani bure. Umepata nyumba bure, lakini imani umeikosa bure. Huna tena imani, tena umeharibiwa, ufundisho mambo machafu, ufundisho ulevi. Wazungu hatari sana. Kuna kijana mmoja chetu tena alipotea, akatukuliwa na wazungu akaenda. Kaambia ilikuwa namna gani kupotea? Kaambia yule mzungu alikuwa akanipa shilingi 4000. Wakati ule 4000 ni nyingi. Twende, akanipeka hospitali, kaambia mdunge sindano. Mimi nikaona mmedunga sindano ya dawa, kumbe sindano ile ni ya ulevi wa taratibu, muda wa miaka 10 wa umelewa wewe. Basi akanifanya atakayo, mpaka sasa nimekuwa sina dini tena mimi. Tumeze kweli, akanifanya atakayo mpaka nimekuwa sina dini tena. Huyo kijana mwenyewe ameniambia. Na mangapi na mangapi na mapesa, wengine hupewa mapesa, wengine kama na utomona mikuya, wengine wanawake wakavana mabuibui, wakaingia nyumbani, tutakufundisha mila ya Kiswahili, tutakufundisha upishi wa Kiswahili, kumbe hata kutuia nyumbani kwetu hufanya nini? Wakaketi na wabanati zetu, wakaketi na wake zetu, wakawapa fikra mbaya, na sisi tukaharibikiwa. Kisha baada yake wakatuzengelea na machafu, wakatulia majumbani kwetu. Hiyo barobaro wetu wote sababu ya kupotea siku ambata wazungu hao. Leo kwa hakuna wazungu watu walipotea. Yeye utaona mabarobaro tele hii mitaa yetu Mombasa ya zamani ni Utaona vijana watukufu, vijana baba zao nyumba za ilmu za takwa, wamerengwa wote, ni sisi brown sugar, sisi ni red sugar, wamezitumia basi. Na sababu yake nini? Ni wazungu. Wala tahsabu ma'alinihim hubba khairikum ala fakhbiruni man fil afai raa khaira. Yusuf Nabhani kwamba msioneni kwa laini wapendelea khairi. Ni nyoka gani umeona khairi? Wazungu ni balaa kubwa sana. Mfano tumezungumza na mimi lazima nizungumze. Ghafla mwezi mmoja zimekuwa dola za Kiarabu 8 zote hazifai. Ni kweli yamkinika mwezi mmoja wote? Moya moya yamkinika, hapa huyu hafai tumuondosheni, hapa hafai. Sio apendelea wafalme, maana kuna mfalme ona yake, lakini kwa mwezi mmoja wote shatia ni maembe umetuandaa pakacha.
Kwa mwezi mmoja.
Vopo wote wameharibika. Tena baada ya kuharibika haangalii mema wala haangalii muovu. Kuna wengine wazuri kama Gaddafi, kila mwanafunzi ampa dola 300, kila mwanafunzi ampa dola. Ni rais gani ampe kila mwanafunzi dola 300? Bali marais zetu huwatoza wanafunzi. Hapa Kenya hutozwa sote. Hupanda tu, hupanda tu, hupanda tu mpaka yeye huwapa saidia, usaidia maskini. Una matatizo yake, una makosa yake makubwa sana yako, hataki sunna, hataki tarikhi ya hijra, lakini na una mambo amefanya. Tuona kumeharibia dola zote. Zile dola zao hasa hazigusi. Saudia, Kuwaiti, zile wale vijana zake hasa wale hana haja yako. Lakini dola leo umekuwa ulimwengu wa Kiarabu wanadhiki. Mngereza amelipwa papo kwa papo. Imekuwa sasa kwake kuna fujo, yeye ndio halali siku hizi. Angalia kudra ya Mwenyezi Mungu. Yeye atakatwa Libya wasilale, imekuwa halali yeye sasa. Wala tunkihu almushrikina, wala nyinyi msiozeni hao mushrikina. Amekuwa mzungu amesilimu yao kesho, mjaribuni mwangalie amesilimu kweli. Huyo akasilimu na mambo yao wanayo. Hatari kubwa sana. Hata yuminu, mpaka muhakikishe wameamini hawakusilimu. Muone zile mambo yake na tabia zake. Si maana kwa wazungu hawasilimu, usilimu na wakaamini na wakafanya kazi kubwa sana. Ukisoma tarikhi zao utaona ajabu. Lakini si hawa ya kwetu hawa. Hawa ya kwetu ya kuharibu, si watalii, ni watalishaji. Hutalisha sisi mabaya. Wala abdu mu'minun, na mtuma mu'min khairun, ni bora min mushrik kuliko mushrik. Afadhali binti yako muoze mtumwa, au kwa lugha sasa muoze mtwana, lakini usimuoze mzungu aliyokudanganya. Mzenge ule mtwana. Mtwana upi? Mtwana ufu. Kuna Kiswahili kwamba mtwana ufu, maana hana maana yote, hana daraja yote. Muoze ule kwa ajili ya imani, utapata baraka zaidi kuliko kumuoza ule mushriki alokuya na magari na mapesa na kumimina mapesa akatudanganya. Na haya tunayafanya leo. Jana zetu wamechukuliwa na wazungu, wamezunguliwa sasa, hakuna mila tena, hakuna tabia. Walau ajabakum, hata kastaajabisha, amekuwa ni mtu mkubwa, ni gentleman, ni mtu wa kuheshimiwa na magari na manini, hata mtaka binti, maskini amesilimu. Hukwambia alosilimu, hata yuminu, ameamini, ameamini, amesilimu. Kusilimu dakika 5 tu, ashhadu an la ilaha illallah wa rasulullah, amesilimu. Lakini kama ameimba tu nyimbo ile, ameimba tu ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ni nyimbo tu, utakuwa amesilimu. Hata yuminu, hata yuslimu. Tupelelezeni kwa Qur'ani. Ulaika, hao makafiri, yaduuna ila nari, waita watu waende motoni bwana. Wazungu wameitolea kutumaliza Waislamu. Hizo dola 8 za Kiarabu si basi, wameshindwa tu, ile plani yao imefeli, lakini wamepanga wao, wakimaliza 8 za Kiarabu ni 8 za Kiislamu zitangiliwa Pakistani, Afghanistani, Indonesia, Malaysia, dola zile za Kiislamu zote ngine. Irani, kuna dola ya Kiislamu. Wakimaliza huko watashika tena zetu, Kenya stani, Uganda stani, Tanzania stani, zote zitamalizwa. Wao wana utungu sana ulimwengu wa hunu na ulimwengu wa tatu waendelea kwa maisha, waendelea kwa mavuno, waendelea kwa kizazi, sasa wataka kuumaliza. Waendelea kwa akili, maana hawataki sisi tuwe na akili. Mimi nakumbuka kimwana nikieleza mara kwa mara, kuna vijana za Kiamu nyuma miaka 20 walijaribu kutengeza mashini zao kwa mabamba yao, kwa misumari yao, ikawa ni idhaa yasikika mpaka Kiunga mpaka Kipini. Wametengeza wenyewe, hakutoka kitu cha kizungu chochote.
Sasa serikali yetu itakayofanya namna gani? Mtu ametengeza zitu kama kijana za kwetu wametengeza zitu kama hizi, hufanywa iye, wakahutafuta wataka kuuawa.
Ndio
Kwa nini kutengeza nyi? Bongo la Afrika halitengezi mambo kama haya, wala bongo la ulimwengu wa tatu halitengezi. Wataka kuuawa madhambi yao, wametengeza kitu cha maendeleo. Waone kwa tumedhalilishwa sana. Hiko kiswa waki wakahutafuta mpaka vijana wakakimbia amo. Mimi na wayuo jana za wenyewe. Idhaa ikisikika mpaka darasa za riadha na za msikiti wa Pwani watu wakisikia mpaka Kiunga, mpaka Kipini, mpaka ndani Bodhei na wapi wakisikia madarasa. Wakataka kuuawa. Kwa nini nyinyi kutengeza kitu kama hicho? Akili zenu haziruhusiwi, nyika zenu kununua zitengezwa na wao tu. Yeye haambia dola za Kiislamu zisitengeze silaha za nyuklia, lakini haambii Myahudi wala Mngereza wala Mfaransa, maana wale hampigi mtu, wale mawali mashehe. Lakini akitengeza Irani au katengeza Pakistani au katengeza Indonesia, oh, ni madhambi makubwa sana. Ama akitengeza Israeli, akatengeza Mfaransa, akatengeza Mngereza, ile ni halali, bali ni faradhi wao watengeze. Mbona nyinyi mmetengeza? Sisi tuwahami binadamu, maanake wao ndio yule binadamu, watuhifadhi sisi binadamu tusipote, kwa sababu waweza kutupiga siku yote, hupigwa Libya, hupigwa wapi, na hakuna kesi. Lakini wewe kama lile shairi wa zamani ule, qatlu mri'in fi ghabatin jarimatun la tughtafar wa qatlu sha'bin aminin mas'alatun fiha nadhar. Qatlu mri'in, kumua mtu mmoja tu katika wao, fi ghabati, katika pori mwituni, jarimatun la tughtafar, ni kosa halisamehewe. Ukamuua mmoja wewe. Libya ametozwa mafaini kwa sababu wazungu wamekufa, wametuhumiwa tu kwa ni wao, wamelipa mabilioni faini. Wao wameua watu mamilioni, hakuna kitu. Wakatlu sha'bin amin, kuwa taifa zima, Kenya mzima tukapiga bomu tukamalizika. Masala fiha nadhari, itaangalia yuno, itaangalia ina mazungumzo, imezungumzwa mkutano wa kwanza umekwisha, kuna mkutano wa pili, mkutano basi kutapita umma milioni watu wamekufa, masala itaangalia, masala fiha nadhar. Kuna maangalio simandi ya kishki hawa al-umam al-muttahida ndio wabaya zaidi, al-kilabu al-muttahida ikiwaita watu wa yule ikiwa al-kilabu al-muttahida. Haya ni masala yako wazi wadhih, na kila mtu mwenye msimamo, na kila mahala penye matumbuko ya dini padhalilishwa, na kila mahala paharibifu pabarikiwa. Ulaika yad'una ila nari, wao lingania motoni. Wallahu yad'u ila aljanna, Mwenyezi Mungu ataka watu walinganie katika pepo. Pepo jamani, muoze mtu binti yako, mtu akupeka peponi. Tunkahu almar'atu li arba'a, mwanamke yule kwa mane, lidiniha walihasabiha walijamaliha walimaliha. Mwanamke yote ukimoa sababu ni nne: ima una dini au una uzuri au una cheo, ni katika nyumba zake na fulani hawa zile nyumba kubwa kubwa, walimali au na pesa. Mwanamke yote aliolewa ina madini au na uzuri au na cheo cha kidunia au cha kiakhira au na mali. Mtume kakutagulia fadhfar bidhati dini, zengea hasa, sio mpate fadhfar geta, maanake peleleza dhati dini, taribati yadaka au tafukarika. Ule mwenye Mtume katambia mwenye mali yake atampoteza, atakufanya ni mtumwa wewe, atakutuma, atakudhalilisha. Mwenye cheo atakudharau, na mwenye uzuri, uzuri yake humalizika. Hakuna kitu kimalizikacho kama uzuri. Ule sahaba mmoja alitembea Al-Hira katika mia ya Kiiraki, akamwona binti ya mfalme mzuri kabla ya kusilimu yeye. Akasilimu. Mtume akamwambia, nataka nikuombe dua kitu gani? Akamwambia Rasulullah kwamba kitu kimoja tu, utapokufuta Hira ule binti yake niozwe mimi, binti ya mfalme. Basi Mtume mwanadamu akamwambia sahaba, itapofuta Hira binti ya mfalme aozwe huyu mbadi. Yeye amemuona zamani kabla ya Uislamu. Wakati Sayyidina Umar kafuta hiyo Hira katika mkataba wa Uislamu akamwambia hatukubali mkataba mpaka mkubali binti ya mfalme aozwe raia katika Uislamu. Likawa kubwa sana kwa wafalme wa Hira, kana fadhali tufe. Ule mwanamke akamwambia msifeni, niozani na nitaishopoa hata nyinyi mtastaajabu. Akaozwa. Alipoozwa ule bwana akafurahi sana, akakangia nyumbani kwa binti al-Malik. Akiingia huona amekutana kutana, meno ameshopoka, mato. Ah, wewe ndiye fulani? Kamba na mbona umekuwa namna? Kamba uliniona lini? Ah, nyuma miaka 30. Akaambia mwanamke gani abakia na uzuri miaka 30? Hakuna mwanamke hata mmoja baada ya miaka 30 abakia na uzuri. Sasa mfanye nini? Kamba sikiza bwana, Wewe hutaona raha na mimi, na mimi sitaona raha wewe. Taka pesa utakazo nitakupa, lakini kwa sharti usimshauri mtu. Fikiria ule mbadhi maskini hayui kama anataka dirham 1000 binti ya mfalme ule mfalme ule una akili, kama dirham 1000 nyingi. Dirham 1000 kama ni nyingi, nisaidie mpunguze. Kaambia wallahi sipunguzi wala siengezi. Na ndio lipata hapo hapo, ndio penye wimbo hapo. Umekubali kuhutengeza utapunguza? Ule basi ngoja kutukuleka dirham 1000 salala. Ni kama umpate tajiri hapo ambaye anataka shilingi 1000 ya Uganda. Shilingi 1000 ya Uganda na kazi gani? Ule akatoa dirham 1000 akampa, akaenda kama jamaa mambo mazuri bwana, yule mwanamke mmemwata na akamba si dirham 1000. Akamwambia wallahi si hisabu baada ya 1000. Mwisho hesabu yangu ni mpaka 1000 tu. Kama gas kunena 10,000, 100,000, nena 1000 1000. Maskini kama wallahi mimi sijui, ila mwisho hesabu yangu ni 1000 tu. Basi ndio hiyo. Yadu wallahu yadu jannati wal maghfirati biidhnihi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kuingia peponi, huwezi kusamehewa mpaka kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wayubayinu ayatihi linnasi, naeleza Mwenyezi Mungu aya zake kwa watu, la'allahum yatadhakkaruna, henda wakaedheka. Kwa sababu sisi Waislamu lazima tuwe na ghera ya dini, tusitangamane nao, tusifuate mila yao, tusishike tabia zao. Lakini wapi, la tatba'unna sunana man qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'i. Tutafuata Mtume, la tatba'unna kwa taukidi, nyendo zao tutazifuata majumbani kwetu, manyendo zao, tabia zetu ni tabia zao, chuki zetu ni namna ile ile. Hata bali mtuona walau dakhala ahaduhum juhra dhabbin la dakhaltumuhu, lao mzungu akaingia tundu ya yuru na sisi tutangia, hangalingia mzungu ila pana hikma hapa. Walau nakaha ummahu fi tariqi la fa'altumuhu, lao mzungu akampanda mamake barabarani, tena ndio maendeleo. Ukitaka maendeleo ni kumunda mamako barabarani. Tuyafanya hayo. Siku Mtume ameyanena zamani kwa ni habari itakuya, sasa ni habari iko. Basi na nyendo zao na tabia zao na wao kutudhuru na sisi tuwapenda. Turudini Waislamu, tuwe na ghera, tuwe na bidii. Hapa inshallah taala tutakoma, na kesho tutakutana tena, tutaendelea masala mengine. Nataka kupata taufiki wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atubarikie katika mwezi wa Ramadhani, na atubarikie katika mambo yetu ya Kiislamu, na atupe ghera katika Uislamu, na atupe khidma kutumikia Uislamu. Kila mmoja atumikie Uislamu kwa kadiri yake, si lazima mimi wala fulani. Na ni makosa makubwa makubwa. Kuna bwana mashekhe wamenyamaza, kwani Uislamu ni mashekhe? Ayuwao anene hili jambo ni haramu, wewe nena, si lazima shekhe. Kwa nini kwa lazima mashekhe wanene? Kuna jamaa ameketi siku moja pale Malindi barazani, huna kahawa na zitu za ngano, mashekhe wataka starehe, uketi majumbani hawatangazi dini. Yeye asitaka starehe, huna kahawa na zitu za ngano, mbona hatoki? Hendi hata pale Gede wala kijiwe Tanga, yeye hana lawama yeye. Sisi hapa kwamba tusafirio masafari kilomita 10,000 20, si Ramadhani usafiri zaidi ya kilomita 10,000. Kwa nini hatufanyi biashara? Siajaliwe kununua kitu katika safari yangu chochote, na wengineo na wengineo. Wewe na wewe fanya, si tumeshindwa, tumefanya mpaka hapa mbele, tumekuatia wewe ufanye, tusaidie na wewe. Usinene barazani, kwa kitu barazani kwa basi hupiga miraa yako wewe, hutoa nahwa zako, utambia basi hata huyu namna gani, hata huyu namna gani ya kufanya. Ule jamaa alipiga nahwa zao chini ya mahali pa kuweka magari, katika majumba kuna mahali pa kuweka magari, gari hakuna, wakaingia wakapiga miraa yao pale. Mmoja wakana hunu ukuta, hiki chumba ni chembamba tukipanueni. Wakaanza kusukuma, huyu sukuma ukuta pale hunu, nahwa zimepanda, husukuma ukuta, husukuma ukuta. Mmoja akawaona, akaya kwa siri, akazitukua kofia zao, akazirudisha nyuma. Wale kitaraba akapa, jamani nini? Ukuta hawendi, haupanuki henda. Ngale kofia zetu ziko kule. Ukuta haupanuki henda. Basi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Asiyo mzee ni wewe bwana.
Alhabib afuata mwendo wa mzee wake Al-Allama Alhabib Sharif Said bin Abdullah al-Beidh, alikuwa akienda mpaka Arua, mpaka Kongo, mpaka wapi, akiwasili alafu maelfu ya watu huko amewasilimisha babake huyo.
Basi na yeye kazi ni ikifika Ramadhani hivi, amefika hapa jana usiku, atoka kote huko mpaka Rwanda
Leo asubuhi. Nafikia leo asubuhi.
asubuhi. Hali namna hii. Kisha watu wasema mashekhe hawafanyi kazi. Wafanye vipi kazi? Wala hakuna kitu maalumu watu wajitolea mshahara maalumu kumpa, jitolea mwenyewe. Ikiwa mtu amefanya lakini hakuna chama kama Makristo wapewa wale mabishopu, nendeni hapo mkapewa magari. Haya, amesema hapo gari ya kondea mahali hawana, wapanda malori. Inshallah Mwenyezi Mungu atamuendelesha namna hii hii. Na miezi mitatu iliyopita maskini akapata accident, akaumia, akavunjika mbavu na hakulala hospitali. Alhamdulillah, kama alivyosema dua zenu zimemfaa, tumemwombea Mungu, alhamdulillah, Mungu amempa afya. Mwenyezi Mungu ataendelea ampe afya inshallah, aendelee na kazi hii ya wazee wake inshallah.
Amen.
Na sote Mwenyezi Mungu atatupa afya, sote Mungu atatukidhia haja zetu. Bihadhihi nia ila hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Kabla kusoma dua inshallah, baada ya asri tutakuwa konzi leo kama kaida, na kesho dhuhuri ni hapa hapa, na baada ya asri tutakuwa Anisa, ndio darasa ya asili ya mwanzo kabisa. Tusikitika kila darasa za asili ndio zimepungua na ndio zinataka ziwe kubwa, tuonekane sisi tuna asili. Zile furui tuziendeshe na zile asili zikuwe. Kesho Anisa baada ya asri tutahudhuria. Sio nikiweko mimi, darasa ya Anisa iko tangu Sheikh Abdalla Al-Husni mpaka mzee wetu Sharif Khitami mpaka ndugu zetu endesha, na sisi tuendelee tuwashajishe. We mwanachuoni mkubwa, nenda kamtole makosa mhudhari, ombe hapo mfasiri makosa dhamiri haidhuru, yeye takubali, lakini tuhudhurie tushajishane. Kisha baada yake tarehe 19 tutakuwa kama kaida, tutakuwa ni Fayadhi pale Kilifi. Kisha baada yake alasiri tutakuwa ni Amani, tutaendelea na kabla tarawih itakuwa ni Kongowea, na baada yake itakuwa ni Masjid Rashidina na Haluma Jara. Tuendelee mpaka safari za Tanzania na wapi. Tuna mahala pengi tutaka kwenda, na Mungu ametupa afya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya, na kitu kubwa sana shukuru Maulaya kwa njema yake afya. Kama sema Ustaz Hassan Badri, afya ni kitu bora sana. Raha ya dunia ni vitu vitatu. Kwanza niwekea kupendwa na watu. Kwanza ni afya, ya pili ni kitu, tatu niwekea kupendwa na watu. Kwanza ni afya, ya pili ni kitu, tatu ni niwekea kupendwa na watu. La ilaha illa Allah.
الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Dhalika fadlullah